Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Watangazaji 6 wa kituo cha redio Rorya FM wameshikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kuanzisha kituo hicho na kurusha matangazo kwa zaidi ya mwezi mmoja bila kuwa na leseni kutoka mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA. Mkuu wa upelelezi wilaya ya kipolisi Shirati, Felichesi Mlabule, amesema baada ya kufanya upekuzi wamekuta vifaa vya kurushia matangazo.
Kuja kwa ajili ya kufanya upekuzi kwenye nyumba hii ambayo kuna mitambo ya kurushia matangazo kinyume cha utaratibu. Taarifa hizi tulipozipata kutoka kwa hawa viongozi wa TCRA, tumekuja moja kwa moja tukifuatana nao kwa ajili ya kufanya huo upekuzi ambapo tumefuata taratibu zote.
Akizungumza wakati wa zoezi la ukamataji pamoja na kuchukua vifaa vilivyokutwa vikitumika kurushia matangazo, mkuu wa mamlaka ya mawasiliano kanda ya Ziwa TCRA Francis Mihayo amesema watuhumiwa hao wamekamatwa katika operation iliyoendeshwa na maofisa wa TCRA kanda ya Ziwa kwa kushirikiana na jeshi la polisi.
Sisi kama mamlaka, hatua ya kwanza ni kuhakikisha kwamba tumekuja na jeshi la polisi. Jeshi la polisi ndo tunasema wale ni law enforcers. Wale wanahakikisha kwamba sheria zote zinafuatwa. Kwa hiyo kilichofanyika kwanza ni kuhakikisha kwamba tunachukua vifaa vyote kama ikiwa ni dhamana ya maana kuonyesha kwamba ni ushahidi kwamba ile ndio ilikuwepo. Lakini si hivyo tu, tunahakikisha kwamba taratibu za sheria zitachukuliwa kwa wale wote waliohusika na kuanzisha redio pasipo kufuata taratibu. Kama kuna mtu yoyote ambaye anafikiria kwamba anaweza kuanzisha redio au anatumia vifaa vya mawasiliano pasipokuwa na kibali cha mamlaka ya mawasiliano, kwa mfano kama zile radio calls, asidhani kwamba mamlaka ya mawasiliano hatujui. Tunajua na tutamchukulia hatua kwa wakati.
Upande wake, mwenyekiti wa mtaa wa Oboke Solman Kidera ametaka sheria ichukue mkondo wake.
Tufanye kazi kihalali inavyotakiwa kiserikali na kwa mujibu wa kisheria ya Kitanzania.
Sema anaitwa nani?
Huyu Bob Marley.
Anaitwa Lucky Dube bana. Bob Marley.
Basi tukasikilize nafasi ya pili, then tutarudi na nafasi ya kwanza.
Nafasi ya pili ameshika nani leo? Alicia Keys anasema yuko na nani? Yuko na Shaggy.
Yeah, hii hapa ni remix.
No one like you.
No one.
No one like you.
Subscribe MCL Digital.